Ndugu zangu washiriki, siku ya leo ni muhimu sana kwa kuwa sio muda mrefu nitazindua mafunzo haya maafisa wa serikali kutoka katika halmashauri zetu zote sita katika mkoa wetu wa Simiyu, na mafunzo haya yanahusu kuwawezesha nyie mkatoe mafunzo ya mfumo wa utambuzi, usajili wa utoaji wa vitambulisho vya wafanyabiashara wadogo wadogo nchini, pamoja na kusimamia zoezi hili kwa ufanisi mkubwa kwenye mamlaka ya serikali za mitaa katika mkoa wetu. Hivyo basi, imani yangu kuwa sisi wote kwa pamoja tutakuwa tayari kutekeleza majukumu haya mazito yaliyopo mbele yetu, na mara tu baada ya kupata mafunzo haya kazi ikaendelea. Kwa hiyo leo hii tunaenda kupata nafasi ya kupata elimu na miongozo mbalimbali, utambuzi na usajili na utoaji wa vitambulisho vya wafanyabiashara wadogo wadogo, ili mwisho wa siku sasa tuweze kuwaunganisha na mabenki, tuweze kuwaunganisha na taasisi mbalimbali za kutoa mikopo. Lakini itakuwa ni rahisi pia hata katika mikopo yetu hii ya 10%, kwa sababu watakuwa wanatambulika, tumeshawatambua, tumeshawasajili. Kwa hiyo ni muhimu sasa, itakuwa ni rahisi kwetu hata tukiamua kuwapa mikopo hii ya 10% ambayo imesimama kwa muda mrefu, haitakuwa shida tena, kwa sababu tutakuwa tuna watu ambao tunawajua, tumewasajili, tumewatambua sisi wenyewe, lakini pia ni vikundi ambavyo tumeviunganisha sisi wenyewe katika mifumo sahihi ya kiserikali.
Na tunapokuja kumsajili huyu mfanyabiashara ndogo ndogo, basi tutahakikisha anaunganishwa na mifumo ya NIDA kwa kumtambua hadi sehemu anapokuwa, ili anapopata mikopo inakuwa ni rahisi kujua namna maendeleo yake ya biashara anazofanya. Baada ya mafunzo haya ya leo, kuanzia tarehe 20 na kuendelea, tutaendelea na usajili. Na vitambulisho hivi ni vizuri kwa sababu kitambulisho kina gharama shilingi 20,000, ila mfanyabiashara atakitumia kwa muda wa miaka 3 ndio apate kitambulisho kingine.
Unajua, bila kumtambua machinga wanafanya kazi katika mazingira holela. Sasa maana yake watu wanaweza kujiingiza kwa siri. Wanaweza kujiingiza kwa siri. Sasa kiusalama utamtambua huyu ni yupi, ni mwema, inakuwa ni changamoto kidogo. Lakini pia kwa sisi viongozi kufanya na machinga wakiwa holela, maana yake inakuwa ni ngumu sana namna ya kuwasimamia, kuwaelekeza. Lakini wanapokuwa wanatambua katika mfumo rasmi, inakuwa ni vizuri kutambua kwamba soko fulani wako kiasi kadhaa, tuna machinga fulani na viongozi wao na watambua. Hivyo hivyo ngazi ya wilaya, lakini pia mkoa. Maana tunajua kwamba tuna machinga wangapi katika mkoa. Lakini pia inapotoka labda waraka au maelekezo fulani, inakuwa ni vizuri kuyapata na kuyafanyia kazi. Yeah.
Huu mfumo tumeupokea kwa mikono miwili. Kwanza kabisa nishukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kutujali sisi wajasiriamali wadogo wadogo. Maana inaonekana inamuuma na wao wajasiriamali wadogo wadogo wanapokuwa wananyanyasika. Kwa hiyo ameamua kwa uwezo wake na nguvu zake na jinsi alivyo kama mama kutupa sisi support sisi wajasiriamali wadogo wadogo, kututengenezea mfumo ambao ni rafiki kwetu, hasa sisi wafanyabiashara wadogo wadogo. Kwa hiyo tutakuwa tuko katika free na tutaishi katika biashara zetu tukiwa free bila kubuguziwa na mtu yeyote wala sehemu yoyote ile.